Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni nyingine tena njema ambayo Bwana ametupatia ili kwamba tuendelee kujifunza kutoka kwake. Mungu akubariki wewe ambaye jioni ya leo umepata nafasi ya kuwepo ili kwamba tuendelee kujifunza kwa pamoja. Tunamshukuru Mungu kwamba katika semina hii iliyoandaliwa na idara ya watoto tunajifunza kwa habari ya malezi ya watoto. Tunajifunza kwa habari ya malezi ya watoto, na neno letu la msingi linatoka katika ile Mithali 22 ule mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6 ambao unatuagiza kwamba tumlee mtoto katika njia impasayo. Lakini kwa siku ya jana tulianza kwa kuiangalia ahadi ya Mungu kwa habari ya watoto. Jana tulianza kuangalia ahadi ya Mungu. Mungu anasema nini? Mungu ametuahidia nini kwa habari ya watoto? Tukaona kabisa kwamba Mungu amesema ya kwamba uzao wa wenye haki wataokoka. Tukaona kwamba ni ahadi ambayo ametuahidia watu wake ya kwamba uzao wa wenye haki wataokoka. Na tukaenda tukaangalia kwamba kumbe na sisi kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo tumepata ile haki kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitendo tu kile cha kumpokea na kumwamini na kumkubali Yesu Kristo, wewe unahesabika kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo tukajikumbusha kwamba aha, kumbe kwa sababu hiyo hiyo ahadi inatuhusu sisi kwamba uzao wetu utaokoka. Uzao wangu, uzao wako utaokoka. Na tukasema kwamba unaokoka na mambo mbalimbali. Kuna habari ya mambo tu ya kawaida, majanga mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo wakati mwingine adui anayakusudia. Mungu anahusika kwa ajili ya kuwaokoa na kuwaponya watoto wetu. Lakini bado Mungu anaendelea kuwafuatilia na hatimaye kuwaepusha na ile jehanamu ya milele. Wanaokolewa na kuwa mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukakumbushana kwamba ni muhimu sisi kama wazazi kulifahamu neno hili, na tukishalifahamu lichukue kama la kwako, ulibinafsishe, uliishi, ulikiri, uliamini kwamba watoto ambao Mungu amenipa wataokoka. Mahali kokote waliko, Mungu ataendelea kuhusika na maisha yao, wataokoka. Kwa hiyo endelea kulikiri, endelea kuliamini. Lakini ili kulithibitisha, tulisoma jana katika kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Lutu. Tulisoma katika ile Mwanzo sura ya 18, tukaona jinsi ambavyo Mungu alisikia kilio na dhambi za ile Sodoma na Gomora. Lakini ile sura ya 19 ndipo tunaona sasa namna ambavyo wale malaika walikwenda kule Sodoma na Gomora. Na ni kweli wale malaika na wao walijishuhudia wenyewe, waliona wenyewe namna uharibifu ulivyokuwa mbaya sana katika Sodoma na Gomora. Tuliona jinsi ambavyo wale malaika wawili waliokuja kumtembelea Lutu, walioingia nyumbani kwa Lutu, yani walikusanyana vijana, wazee, wote wanawataka wale wanaume walioingia mle ndani, walikuwa wanataka walale nao. Wani kutoka pande zote walikusanyana kuizingira nyumba ya Lutu, wanawataka wale wanaume. Kwa hiyo unaona namna ambavyo uharibifu ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani dhambi ya zinaa ilikuwa ya kiwango kikubwa. Lakini ambacho tulikiona katikati ya ule uharibifu mkubwa, mabinti za Lutu, mabinti wa kike wa Lutu, Biblia inasema kwamba katika hali ya uharibifu walikuwa hawajamjua mme. Wamewezaje kuishi kwenye mazingira kama yale lakini wakawa wako salama? Tukajua kabisa hapa ni mkono wa Mungu. Ni Mungu amehusika kwa habari ya kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye alihusika. Hali ilikuwa chafu, lakini bado wale wadada walikuwa wako salama. Na tukaona jinsi ambavyo sasa yule Lutu alikuwa yuko tayari awatoe wale mabinti zake ili kuwasalimisha hawa malaika walioingia huku ndani. Of course alikuwa bado hajajua kama ni malaika, yeye alijua ni wageni wake, kwamba sasa wageni wake kwa nini wakafanyiwe ubaya kwenye nyumba yake. Alikuwa yuko tayari kuwatoa wale mabinti zake. Lakini tunaona jinsi ambavyo wale sasa walisema, sisi hatuwataki mabinti zako, sasa tutakushughulikia wewe mwenyewe.
Unaona lile kundi sasa likataka limgeukie Lutu, wamrudi Lutu. Ndipo tunaona kwamba wale malaika sasa wakaingilia kati, wakanyosha mkono, wakamvutia ndani Lutu, mlango ukafungwa, wakapiga upofu wale watu. Kwa hiyo Lutu akawa yuko salama, na hatimaye wakamweleza kusudi la kuja. Wakasema ni kwa sababu tumeona dhambi jinsi ambavyo imekuwa kwa kiwango cha kumkasirisha Mungu na kilio, vilio vya watu wanaotendewa mabaya. Manake watu wengi walikuwa wanafanyiwa ubaya, walikuwepo wanaolautiwa, wanaobakwa, wanaofanywaje. Kwa hiyo walikuwa wanalia na kile kilio kilimfikia Mungu. Ndio akasema tumetumwa ili tuje tuchome moto hii nchi. Lakini sasa wewe na wanao tutakwenda kuwaondoa ili kwamba msiangamie pamoja na hawa watu. Tunaona hata Lutu alivyojichelewesha chelewesha, walimshika mkono na watoto wake wakawatoa, wakawa wako salama. Sasa tukakumbushana au tukaulizana, yule Mungu aliyefanya kwa Lutu, si ndiye Mungu tuliye naye leo? Ndiye Mungu tunayemwamini leo. Kwa hiyo pamoja na kiwango cha uharibifu kilichoko Tanzania, bado inawezekana Mungu kututunzia watoto wetu. Inawezekana Mungu kuwaokoa watoto wetu. Kwa hiyo sisi tusihofu, tuendelee kumtumaini Mungu, tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu na tuendelee kumkumbusha kwa habari ya uzao wetu. Mungu ni mwaminifu, atawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio lilikuwa somo letu la jana, kwamba nilitaka tuone kwanza picha na mtazamo wa Mungu. Mungu anasemaje, anawaza nini kwa habari ya watoto wetu, kabla hatujaendelea na kujifunza namna ya kuwalea hawa watoto. Watoto tuliokuwepo jana, mnaukumbuka ule mstari wetu wa jana? Wangapi wanaukumbuka? Unatoka kitabu gani? Hebu mseme kwa sauti. Mithali 1, Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Unasemaje? Kuna wengine wanauma uma midomo. Nani ambaye ameushika kwa uhakika kabisa kwa kujiamini? Anyoshe mkono. Kumbe hapa mstari wa mbele wote mmeshika. Sasa na hesabu 3 alafu mseme kwa pamoja na kwa kujiamini, sawa eh? 1, 2, 3. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo tulikumbushana jana kwamba jamani, wakikushawishi kufanya dhambi ya aina yoyote, chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe usikubali. Yaani naomba huu mstari usiusahau. Yaani uukalili, sawa eh? Uukalili. Ili unapoamka asubuhi, unaondoka unaenda shule, jiambie, Mungu ananiambia, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kwa hiyo ukiwa kule shuleni watakapokushawishi wewe usikubali. Hata hapa ukija kanisani, kama kuna mtu anakushawishi kinyume na mapenzi ya Mungu, maana yake huyo ni mwenye dhambi. Sawa eh? Usiseme kwa sababu huyu ni wa kanisani. Yaani chochote utakachoshawishiwa kufanya kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe usikubali. Kwa sababu ukikubaliana, maana yake na wewe umechagua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umechagua kumkosea Mungu, umechagua kumuudhi Mungu. Kwa hiyo Mungu atakukasirikia. Chagueni kuwa marafiki wa Mungu siku zote. Sawa watoto wazuri? Tumeelewana eh? Amina, Mungu awabariki. Basi leo tunasogea mbele. Tunaenda leo sambamba na ule mstari wetu, ile Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Ninaamini wazazi hii Mithali 22 mstari wa 6 tumeikalili. Kuna mzazi ambaye haufahamu kwa kichwa huu mstari? Wote wazazi tunaufahamu kwa kichwa huu mstari? Nimchague yeyote tu.
Mwalimu. Mwalimu, kuna wengine wana kidogo wanainama, kidogo wanainama. Basi tuwekee Bwana, tusianze kuumbuana hapa saizi. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Jana niliongea kuhusu huu mstari, nikasema ni agizo, ni wajibu ambao tunapewa. Tumepewa agizo na Mungu sisi wazazi kwamba tumlee mtoto katika njia impasayo. Na nikasema ina maana zipo njia zingine ambazo haziko sahihi, hazipashwi kuwaelekeza watoto. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kumlea mtoto katika njia ipasayo. Na tukaona msingi wetu umejengwa kwenye neno la Mungu, na chini ya maongozi na msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza tukawalea watoto kwa namna ipasavyo. Na aliposema naye hata iacha hata atakapokuwa mzee, ninaomba tuliamini hilo neno kwamba ni kweli. Kwa hiyo maana yake tukiliamini tutafanya bidii kuwekeza na kuwalea ipasavyo, na hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Usiweke walakini kwamba hivi hivi hivi. Ni neno la Mungu, wewe liamini, tembea nalo. Halafu baadaye ukiona vingine vingine, mkumbushe Mungu, ulisema na mimi nilimelea, nimefundisha, nimeelekeza, imekuwaje Bwana? Tumeelewana eh? Kwa hiyo wewe timiza wajibu wako, mlee mtoto katika njia impasayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa leo tunaanza kwa kwenda kuangalia huu wajibu wa kulea watoto. Huu wajibu wa kulea watoto huu leo ndio tunaanza nao. Nataka niseme jamani, huu ni wajibu mkubwa sana. Sio wajibu mdogo, ni wajibu mkuu mno. Na ukijua kabisa kwamba huu wajibu tumekabidhiwa na Mungu na wala si mwanadamu. Na kama tumekabidhiwa na Mungu, maana yake tunatakiwa kuwajibika kwa Mungu. Kwa sababu Mungu amekuamini, akakupa mtoto, akakupa watoto kwa idadi yoyote ulionayo. Na hapo hamna kisingizio cha kusema mimi nina watoto wengi. Kwa idadi yoyote ile ambayo Mungu atakuwa amekupatia. Mungu amekuamini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anakutegemea, anakutarajia uutimize huu wajibu. Wewe na mimi tuliookoka, kama hatutaweza kusimama kikamilifu na kuwalea na kuwaongoza watoto katika njia ipasayo, tuna la kujibu mbele za Mungu. Halafu bahati nzuri na matunda yake tutaanza kuyavuna sisi wenyewe kutoka kwa hao watoto. Tutaanza kuona jinsi ambavyo wataanza kutusumbua sisi wenyewe, alafu itaanza kuwa ni vilio kila siku, tunalia kila siku kwa ajili ya hao watoto kwa sababu hatukuwalea na kuwaelekeza katika njia ipasayo. Kwa hiyo ninaomba mtu wa Mungu, chukulia uzito jambo hili kwamba ni Mungu amekuamini, na kama ni Mungu amekuamini, unatakiwa kuusimamia huo wajibu na kuutekeleza. Unajua kumekuwepo na changamoto moja. Unajua ukiajiriwa kazini, ukakabidhiwa ofisi, ukapewa na wajibu wako na madaraka yako, tumekuwa uaminifu sana kusimamia na kufanya kwa uaminifu kabisa, tunafanya kwa uaminifu wakati vile tumekabidhiwa na wanadamu. Unaona? Ni wanadamu wametukabidhi, lakini tumekuwa uaminifu kufanya. Ila inaporudi kwenye maagizo na maelekezo ya Mungu, kumekuwa na kahali fulani ka kupuuzia. Sijui kwa sababu hatumuoni Mungu physically hivi, hajasimama mbele yetu, lakini tusisahau kwamba kuna siku tutatoa hesabu watakatifu. Yaani wale watu ambao hawajaokoka usijilinganishe nao, sawa eh? Hawaifahamu hii kweli ya Mungu. Sasa watamleaje mtoto katika njia ipasayo? Wao wenyewe hawaijui njia ipasayo. Ila wewe ambaye umeifahamu kweli ya Mungu na Mungu amekupa watoto ukiwa umeishaifahamu kweli ya Mungu, una wajibu wa kuwalea watoto katika njia ipasayo, ili kwamba mwisho wa siku hawa watoto uwapeleke, uwaelekeze waje waishi maisha ya kumpendeza Mungu, waje wawe vile ambavyo Mungu amewakusudia wawe.
Yaani sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaelekeza na kuwapeleka hatimaye waifikie ile hatima yao iliyo njema ambayo Mungu amewakusudia kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba usiipuuzie. Yaani jiombee ili kwamba Mungu akusaidie, akuwezeshe kuweza kulitimiza hili. Na Mungu akubariki wewe ambaye unayasikiliza haya kabla hujapata mtoto. Ninaamini kabisa utafanya vizuri. Ila kama hutafanya vizuri, niseme tu ni ole wako, utawajibika kwa sababu Mungu alishakuandaa. Alishakuandaa, alishakuelekeza kwamba anapokupa mtoto unatakiwa ufanyeje. Usiishi naye tu, ukaishia tu kufurahia, ukafurahia, lakini usitimilize wajibu wako. Mara nyingi tumekumbuka tu wajibu wa kibinadamu wa kumpeleka shule, wa kumpa ugali. Tunatakiwa kumlea katika njia impasayo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa katika hili kipengele cha kwanza kwenye kuwalea watoto ni kwa habari ya kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu. Kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu. Ninaomba tusome Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22. Luka sura ya 2 mstari wa 22. Alafu baada ya hapo Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 14. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 14 na Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 15. Ninaomba tuanze na ile Luka 2:22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Hapa wanaongelewa kwa habari ya Yusufu na Mariamu, ambapo walimpeleka Yesu hekaluni, walimpeleka kwa Bwana, wamweke kwa Bwana. Alipelekwa Yesu kwa Bwana. Naomba twende Injili ya Mathayo, Mathayo 19 mstari wa 13 mpaka wa 14. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 14 anasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo hapo mwanzoni kabisa unaona ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Twende ile Injili ya Luka sura ya 18, Luka 18 ule mstari wa 15. Kwenye hii Luka 18 mstari wa 15, kitu ambacho nimekipenda hapa amesema wakamletea na watoto wachanga ili awaguse. Huku wamesema watoto wadogo, lakini hapa wamesema kabisa watoto wachanga. Kwa hiyo nilikuwa nalitaka hili la watoto wachanga. Kwa sababu tukisema watoto wadogo, udogo sijui unaenda mpaka miaka mingapi. Lakini hapo nilitaka ule watoto wachanga. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa sisi watu tuliookoka ni jambo la muhimu sana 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 kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu. Na hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa kuanza nayo sisi watu tuliookoka ni pale baada ya kuwa mtoto amezaliwa, kabla hajaletwa hapa kanisani. Amezaliwa, amepatikana mtoto wa kike, amepatikana mtoto wa kiume, tunafurahi, tunashangilia hospitali yoyote na mahali popote. Unajua sisi wazazi ni makuhani wa familia zetu, si ndio eh? Kama kuna baba, baba ndiye kuhani. Kama imetokea kwamba baba hajaokoka lakini mama ameokoka, wewe mama sasa unaisimamia nafasi kama kuhani wa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa ile familia. Pamoja na kumshukuru Mungu kwamba tunakushukuru Mungu, umetupatia huyu mtoto wa kike, umetupatia huyu mtoto wa kiume. Ninaomba mtambulishe mtoto kwa Mungu wako. Mtambulishe mtoto kwa Mungu wako. Ajue wewe Mungu wako ni nani.
Usiseme sasa mbona ni kadogo, hakaongei, hakafanyije, kanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kanasikia. Kwa hiyo mtambulishe, yani kuna kumtambulisha mtoto kwa Mungu, na Mungu pia apewe huyu mtoto akabidhiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie mtoto atambue ya kwamba, sikiliza mtoto, wewe umekuja katika familia hii, sisi Mungu wetu tunayemwamini ni katika Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Na huyu ndiye unayepaswa kumwamini, kumfuata na kumwishia. Ndio ujue hivyo, huyu ndio Mungu wetu mtoto. Na kumwambia Mungu, asante umetupa mtoto, tunakuletea, asante umetuongeza. Ameongezeka mtoto mwingine kwenye familia yetu, tunamkabidhi kwako. Usingoje mpaka siku utakayokuja hapa kanisani. Wewe si unaye Mungu wako, mtambulishe. Unajua wamekuwa wanatuzidi wapagani. Wapagani wamekuwa wanatuzidi, wanajua kuwatambulisha watoto kwa miungu yao. Wanawanenea watoto wao habari ya Mungu wao. Wanawafanyia matambiko watoto wao kuwakabidhi kwa miungu yao. Na sisi tujifunze kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu wetu. Unaona? Na umwambie kabisa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, na kukabidhi huyu mtoto, wewe ndiye utakayemfundisha, wewe umfuatilie ili kwamba asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakukabidhi, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Kwa hiyo ninakukabidhi Roho Mtakatifu huyu mtoto. Wewe utamfundisha, wewe utamfuatilia maisha yake yote, ili mwisho wa siku asipotee, aishie, abaki kuwa ni mali yako, awe ni wa kwako. Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu katika ule umri ule ule mdogo. Kwa hiyo isimamie hiyo nafasi. Wewe ni bibi, wewe ni mama, wewe ni baba, timiza huo wajibu, mkabidhi mtoto kwa Mungu wako. Mtambulishe kwa Mungu wako, ajue kwamba yeye wao Mungu wao ni wa namna gani. Unaona? Tusipomtambulisha, sawa, wewe umempata huyo mtoto, watakuja wale babu na bibi hawana Yesu, alafu watakukuta na wewe wala hata hujasema kitu, alafu wataanza kusema vya kwao. Unaona eh? Alafu unaanza tena kazi ya kuvipangua, unaanza kazi ya kuvipangua wakati ulikuwa una nafasi ya kuweza kufanya kitu. Kule kule hospitali sema. Yaani haihitaji ibada maalum, watu wa Mungu. Hahitaji ibada maalum kwamba ninasubiri ibada maalum. Wameshakukabidhi mtoto, umemkumbatia, sema. Sawa, we mama sema. Haya, wewe baba umeenda kule Meta, umeenda sijui hospitali gani, hospitali yoyote utakayoenda, umefika, umepewa mtoto wako, umemkumbatia kwa mara ya kwanza, sema, tamka, mtamkie kitu kwa habari ya kumtambulisha kwa Mungu wako, na ya kwamba yani Yesu ndiye atakayekuwa Bwana na Mwokozi wako katika maisha yako yote. Na achilia damu ya Yesu imfunike na inene mema juu yake. Wewe si umeokoka? Kwa nini usubiri mchungaji? Haya, mchungaji amesafiri, mchungaji hajakutembelea, wiki limepita, wiki mbili zimepita, wiki tatu zimepita. Sasa huyo mtoto anakaaje hivyo sasa? Hapana, tusimamie sisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Achilia damu ya Yesu iendelee kunena mema juu yake. Ukiachilia damu ya Yesu, hata watakapokuja hawa wengine, imeshatangulia damu ya Yesu, yatabounce yale mavitu yao. Tumeelewana? Yatabounce. Kwa hiyo tusisahau. Tukisoma katika ile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari wa 13 ni kwa habari ya watoto wetu kufundishwa na Bwana. Kwa hiyo wewe iandike. Anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Lakini Bwana hataanza tu hivi hivi, anahitaji kupewa nafasi, anahitaji kibali, anahitaji kuruhusiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kufanya hivyo. Na pia naomba niseme pia kwa sisi ambao tunatoka katika familia za watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaotoka katika familia za watu ambao hawajaokoka. Tuna mama zetu wakwe, tuna mama zetu wazazi hawajaokoka. Tumejifungua, wamekuja, wamefurahia, wamefanya. Kuna wengine wanakuja wanafanya vitu vyao. Ninaomba usiache kuvitangua. Tumeelewana eh? Usiache kuvitangua. Umejua mtoto kuna vitu amefanyiwa, sijui ameogeshwa vitu gani, sijui ametokea msichana wa kazi amekwambia au nini, usiache kuvitangua. Lakini wakati mwingine hata kama binti hajakwambia, wewe si unajua. Si unajua mazingira uliyoyatoka, unajua wewe. Na kwa sababu wanakufahamu umeokoka, wakati mwingine hawatafanya mbele yako. Unaona? Lakini umetoka, anamchukua mama mtoto anaenda naye chumbani. Uwezo kumwambia mama usiende na mtoto wangu chumbani, utaleta ugomvi, si ndio eh? Na uwezo ukaona mfuatilia fuatilia kila saa, mama kila anakoenda uko naye kila atakwambia hivi, wewe nilikulea mpaka umefika mahali hapo ulipofikia, leo inakuwaje? Unaona, utaleta kitu kingine ambacho sio sawa. Tumeelewana? Lakini bado unayo wewe mamlaka. Unayo mamlaka. Wewe mtoto unalala naye, wewe mtoto unaamka naye. Sasa tangua, pata nafasi ya kuwa unamwombea, achilia damu ya Yesu, tangua kila chochote kilichosemwa juu yake, kila manuizo yaliyosemwa kwa ajili ya mtoto wako, yatangue kwa damu ya Yesu, yabatilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndiyo mama, hata kama yule ni mama yako, lakini wewe ndio mama, wewe ndio baba wa yule mtoto. Tumeelewana eh? Kwa hiyo, na kwa sababu wewe una yale mahusiano na Mungu, Mungu lazima aheshimu, lazima atafanya, na ulishamkabidhi yule mtoto, lazima atafanya. Kwa hiyo tusibaki tu tunaanza tunagombana na kina mama mkwe, tunagombana na mama zetu na nini. Tunayo mamlaka. Tunayo mamlaka tuharibu na kumwambia Bwana Yesu chochote watakachokinena, watakachokifanya hakitafanikiwa juu ya mtoto wangu. Amina. Lakini kingine, baada ya hapo tunatakiwa kumpeleka kanisani sasa. Tumeona hawa baada ya kupita siku kadhaa walimchukua wakampeleka kanisani, wakamleta madhabahuni ili kwamba aweze kubarikiwa, lakini ili awekwe wakfu. Anapowekwa wakfu anatengwa kuwa kwa ajili ya Bwana. Maana ya kumweka wakfu ni kumtenga na kumfanya kuwa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu uliyeokoka, hakikisha watoto wako wote wamewekwa wakfu. Kama unaye mtoto alikuwa hajawekwa wakfu, ashukuriwe Mungu, siku ya Jumapili litakuwepo hilo zoezi la kuweka wakfu watoto. Mlete mtoto awekwe wakfu, atengwe kwa ajili ya Bwana. Tumeelewana? Kitu cha pili. Kitu cha pili katika kulea watoto, mzazi unatakiwa kuwa na maisha yaliyo ya kielelezo kwa mtoto. Mzazi unatakiwa kuwa na maisha yaliyo ya kielelezo kwa mtoto, ya kielelezo katika vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza ni katika maisha ya kiroho. Wewe mwenyewe mzazi, yaani mzazi, maisha yako yale ni mwalimu tosha. Namna mtoto anavyokuona, anavyokutazama, unavyofanya, yani yale ni shule tosha. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa kuwa na maisha yaliyo ya kielelezo kwa watoto wetu. Ninaomba tusome waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Kisha tusome Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Unaona hako kakipengele, mwenendo wenu wote. Twende mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Twende ile Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 Mstari wa 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo nataka kusema aina ya maisha unayoyachagua kuyaishi wewe mzazi yana mguso kwa mtoto, yana mguso mkubwa kwa mtoto. Sasa tunashauriwa tuchague uzima. Ukichagua uzima, maana yake ni kwamba utakuwa na maisha ya utakatifu kwa mwenendo wako wote. Kwa hiyo kumbe basi sisi wazazi kule nyumbani tunatakiwa kuangalia mienendo yetu ikoje. Je, tukiwa nyumbani tunaishi maisha ya utakatifu? Imekuweko changamoto, kuna watu wana utakatifu wa kanisani. Ukiwa na maisha ya utakatifu kanisani, nyumbani ukaishi vyovyote vyovyote, jua kabisa hiyo ni mbegu unapanda kwa watoto. Yaani kule nyumbani unatakiwa uishi maisha ya utakatifu. Watoto wayaone maisha ya utakatifu kutoka kwako. Hawayajui maisha ya utakatifu. Wanategemea wayaone maisha ya utakatifu kutoka kwako wewe mzazi. Kwa hiyo yale matendo yako ujue kabisa yanasema sana, yana nguvu kuliko maneno. Kwa hiyo watoto watakuangalia maisha yako ya uchaji wa Mungu yakoje. Wanakuangalia, wanajua wewe umeokoka, unaenda kanisani, lakini pale nyumbani hauna ibada, hufanyi nao ibada. Sasa maanake unawafundisha kwamba aha, hivyo ndivyo maisha ya wokovu yanavyotakiwa kuwa. Wanaangalia lugha zako pale nyumbani zikoje. Unaona namna ambavyo unaongea, unavyowajibu, unavyosema nao, wanajifunza, wanaona kwamba aha, hivi ndivyo maisha ya utakatifu yalivyo. Maana wao hawaujui utakatifu. Wewe ndio kielelezo chao, wewe ndiye mwalimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe basi watu wa Mungu tunatakiwa kuwa makini sana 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 kule nyumbani. Tujifunze kwamba hawa watoto waanze kumuona Mungu kupitia maisha yetu sisi. Wanatakiwa wamuone Mungu kupitia maisha yetu sisi. Waone hali ya uchaji wa Mungu kupitia maisha yetu sisi. Jifunze kukaa na watoto wako, mfanye ibada iliyo hai. Yaani tangu wadogo hivi, fanya nao ibada iliyo hai. Wajue kwamba kuna kufanya ibada, wajue na kuheshimu ibada. Watakapojifunza kuheshimu ibada nyumbani, watajifunza na kuheshimu ibada kanisani. Lakini kama nyumbani hawawezi kuheshimu ibada, tunawapa shida walimu wa Sunday school. Tunawapa shida kabisa. Kumbe shida ni sisi wazazi. Sisi wazazi ndio tunatakiwa kuwaonyesha watoto umuhimu wa ibada. Sisi wazazi maisha yetu yawaonyeshe jinsi ambavyo tunamthamini Mungu wetu na kumuona namna alivyo wa maana. Kwa hiyo inapofika wakati tunafanya ibada na watoto wetu, tumekaa tumetulia. Kwa hiyo kama ni kuimba, tutawaambia watoto wote waimbe na sisi tunaimba. Na hapo naomba niseme wababa. Wababa msisahau ni makuhani wakuu. Sasa msiachie habari kwa wamama tu. Yaani iwe haupo. Lakini kama upo, hakikisha isimamie zamu. Yaani simamia kwamba nyumba yako ifanyike ibada iliyo hai pale nyumbani. Unajua kabisa kwamba watoto wako saa 1 wote walishalala. Wewe unakuja kufanya ibada saa 2. Watoto wako watajua lini habari ya ibada? Kwa hiyo wewe unafahamu watoto wako unafahamu. Fanya muda ambao watoto wako na wao watashiriki ibada, wafanye ibada. Na wakuone unafungua neno la Mungu, unasoma, unahubiri. Lakini sasa cha ajabu, wewe baba hata siku moja hufungui ukahubiri. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu anatakiwa kusoma mchungaji. Ndio maisha, mtu wa kawaida hatakiwi. Unaona? Yaani ndio picha wanaoipata yani. Yaani huhitaji kuambia, yani yale matendo na yale maisha yanasema.
Unaona eh? Kwa hiyo ninaomba kabisa Mungu atusaidie, lakini pia tuwape nafasi na wao ya kuweza kusoma neno na kufanya kitu kwenye washiriki ibada, yani kwa sababu ile ni ibada ya familia eh? Kama ni ibada ya familia na wao si ni washirika? Kama ni washirika wanatakiwa washiriki ibada. Mwingine leo ataongoza ibada, mwingine leo atasoma neno. Ni ibada yenu ya pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wanajifunza kitu. Kwa hiyo wanaona namna ambavyo maisha yenu ya ibada yakoje. Ukisoma katika ile Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5, unaona namna ambavyo Paulo alikuwa anaongea kwa habari ya Timotheo. Anasema, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Huyu Timotheo alijifunza hii imani kwa Paulo? Alijifunza kwa mama. Halafu mama naye alijifunza kwa mama yake. Kwa hiyo maana yani si mama alijifunza. Kwa hiyo maana yake ni kule nyumbani, ni yale maisha ya kawaida ya kila siku ya nyumbani ndiko kuliko msaidia Timotheo akawa na kitu. Kwa hiyo hapa pia ni changamoto kwa baba. Hicho asomaye na afahamu. Hicho Bwana Yesu asifiwe. Muweke bidii wa baba. Yaani msisitizo wangu muweke bidii. Kwa hiyo unaona kwamba Timotheo kilimsaidia kwa habari ya maisha yale ya uchaji ya mama yake aliyokuwa nayo, namna alivyokuwa na imani isiyokuwa na unafiki. Leo unafiki unasumbua. Unafiki amekuwa ni mdudu anayetutafuna sana kanisa la leo. Kwa maana ya kwamba tukija hapa kanisani ni watakatifu sana, wacha Mungu safi, lakini tukirudi nyumbani, yale maisha ya pale nyumbani, watoto hawamuoni Mungu kwenye maisha yetu, hawamuoni Yesu kwenye maisha yetu. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Mungu anatusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wamuone Mungu wetu, waone namna tunavyompenda na kumthamini na kumjali huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia kwa habari ya maisha yetu kuwa kielelezo, ni kwa namna ambavyo sisi wazazi tunavyoishi na majirani zetu. Hebu jiulize, unaishije na majirani zako? Unaishije na majirani zako? Huwezi kuzuia kujua watoto namna unavyoishi na majirani. Huwezi kuzuia. Maana kuna siku nyingine wameshaona yamkini amekuja jirani hapo, mkaanza kuzozana, mkaanza kutukanana. Kumbe tuliookoka kutukanana ni sehemu ya utakatifu. Watoto wanapata hivyo picha. So wamekusikia mama unatukana, wamekusikia baba unatukana, wanajua hiyo ni sehemu ya maisha ya utakatifu. Maana wao hawaujui utakatifu, unaona eh? Wanakuja majirani pale, namna unavyowakaribisha, wakiondoka unabaki huku nyuma unawasema vibaya, wanajua hiyo ndio maisha ya kawaida tu ya utakatifu, ndivyo yanavyokuwa, sio tatizo. Akiondoka tukikaa tukaanza kumsema, sio tatizo, unaona eh? Amekuja, tulikuwa tumepika chakula, huyu naye amekuja muda wa chakula, sasa si chakula chetu hakitoshi, hebu kawekeni chakula, unaona? Wanaenda wanaweka, akishaondoka mnakaa mnakula, wanajua kwamba ndio maisha yenyewe ya utakatifu yalivyo kabisa. Huhitaji kuambia, lakini wanajifunza kwamba ndio maisha yanavyotakiwa kuwa, unaona eh? Amekuja ameomba, sijui amekuja ameomba chumvi, akiondoka utalalamika, utanungunika, yani huyu, yani nini, ye hajui kupanga bajeti. Sasa chumvi yangu mimi vilienda vikarudi, si ungemnyima tu basi sasa. Watoto wanasikia, ehe. Na wao kesho amemwomba mwenzake kifutio, atampa, alafu atalalamika, atanungunika. Ni kawaida, tayari darasa limesha kolea, unaona eh? Kwa hiyo tujue kabisa kwamba yani sisi ni walimu wazuri. Wanakusikia yani. Alafu wanawake tuwe makini na vinywa vyetu, lugha.
Usiruhusu neno lolote tu linatoka, neno lolote tu linatoka, neno lolote tu. Wanayachukua, wanayaona ni maneno ya kawaida. Alafu baadaye wanakuja wanaelewa kwamba hili ni tusi. Kwa hiyo kumbe hata waliookoka kutukana ni ruksa. Unaona eh? Ni ruksa. Na wengine tumeenda mbali mpaka tunafika mahali majirani zetu wanakuja kutusuta. Tulivyo wazushi, tulivyo waongo. Alafu naanza kuambia watoto, nendeni ndani, nendeni ndani. Lakini hata kule ndani watasikia wanavyokusuta. Watakusikia. Mnaona? Alafu watakusikia jinsi ambavyo wewe sio mwaminifu unavyodaiwa sasa hela ulizokopa mwaka jana na mwaka juzi na lini haulipi. Watakusikia. Kwa hiyo wanajua kwamba aha, kumbe ndiyo maisha. Kwa hiyo naomba tuangalie namna tunavyoishi na majirani zetu. Tunawafundisha watoto. Ni maisha ambayo watayachukua kesho watakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine nataka tuangalie tunaishije sisi, yani mme na mke pale nyumbani. Mnaishije mme na mke pale nyumbani? Ninyi pia ni walimu wa ndoa pale nyumbani, mnajua eh? Hawajui ndoa nyingine ila ndoa yenu ndio ya mfano, yani ndoa yenu ndio kielelezo. Mnaishije pale? Ehe. Baba na mama mkiongea mnajibizanaje? Wakati mwingine mnajibizana vibaya, mnatukanana, mmenuniana. Haya, akiondoka baba, mama unaanza kumsema vibaya kwa baba kwa watoto. Huyu yani baba yenu, vilienda vikarudi, vilienda vikarudi. Unaona ameondoka hata hajaacha hata hela. Sasa sijui anategemea mle nini. Wana take note. Unaona eh? Akiwepo baba naye, haya walishakorofishana na mama. Yaani huyu mama yenu, yani mimi simuelewi. Kiguru na njia tu ni kuzurura zurura, sijui mara nini nini nini. Kwani kama mna tofauti zenu, si mkae mahali myaongelee myaweke sawa? Nini sasa mnakuja kuharibu hii kwa watoto? Unaona? Yaani hebu watoto na wapate picha nzuri ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile tunavyoishi tunawafundisha kwamba haya ndiyo maisha ya ndoa. Na hatimaye kuna hata wengine hawatatamani kuja kuwa na ndoa kwa namna ambavyo wameona maisha ya baba na mama jinsi yalivyo. Halafu ni watu wa kanisani. Unaona? Wanaenda kanisa. Kwa sababu hiki mimi naongelea kwa sisi tuliookoka. Wanaona ni watu wa kanisani, tumeokoka, lakini wanaona jinsi ambavyo baba na mama wanaishi, inafika mahali naona kwa maisha kama haya, bora tu nikakaa mwenyewe. Unaona? Hebu tuwe makini tunaishije kwenye ndoa zetu. Namna tunavyoishi tunafundisha watoto. Tunarithisha kwa watoto wetu yale maisha. Je, ni mazuri hayo tunayowarithisha leo? Kwa hiyo hebu basi tujifunze kuishi maisha ya uchaji. Kama mtu amekukosea, si umsamehe, si mkaongelee huko chumbani, bwana hapa halijakaa sawa, muwekane sawa, basi myamalize. Lakini sasa sio tofauti zenu mzilete kwa watoto. Hapana. Hapana. Tumeelewana kanisa la Mungu? Hatutakiwi kufanya hivyo. Lakini pia kwa namna unavyoishi na una wakwe, baba za wazazi wako na wazazi wa mwenzako, tunaishije nao? Unawaheshimu? Unawatii? Tunawaheshimu na kuwatii hawa wazazi wa pande zote mbili? Kwa vyovyote vile watakuwa wanatofautiana kwa habari ya hali ya kimaisha, watakuwa wanatofautiana kwa hali ya umri, na yamkini watakuwa wanatofautiana hata kwa hali ya ustaarabu. Unaona? Tunaishije nao? Kwa hiyo sisi wazazi, hebu Mungu atusaidie kujifunza kuwaheshimu wazazi wetu, kujifunza kuwatii wazazi wetu. Ikitokea wamekuja kututembelea, hebu tuwaonyeshe upendo, tuwaheshimu, tuwathamini pasipo kujali ana hali gani. Amekuja na hali ya duni, wewe si una uwezo. Mweke aonekane katika mazingira mazuri, sio yawe katika mazingira ya watoto kumshangaa. Unaona eh? Kwa sababu tuko mjini, anafika hapa, kumbe wewe hata nyumbani hujaenda miaka mingi, hujapeleka hata hela, mama yuko katika hali duni, baba yuko katika hali duni, anakuja yuko duni kweli. Akifika basi nenda kamnunulie viwalo na yeye avae apendeze. Unaona eh? Kwa sababu watoto watamshangaa, wanakaa kwenye nyumba nzuri ya maana, alafu babu bibi anaingia yupo amechoka kweli. Hebu tuonyeshe kuwapenda, tuonyeshe kuwajali. Unaona eh? Na kina mama, kwa mama wakwe zetu, kwa baba wakwe zetu, Hebu Mungu atupe neema ya kuwapenda. Unaona, tuwapende, tuwaheshimu, tuwatii, alafu ndio waliotuzalia chema. Unaona? Lakini wakati mwingine tumekuwa tukijisahau. Unakuta kwamba hatuwezi kuwafanyia vema kama tunavyowafanyia wakwetu. Watoto wana take note. Sasa wewe unafanya hivyo, halafu unataka watoto wakuheshimu, wakati wewe huwezi kuheshimu wazazi kule. Haiwezekani, haiwezekani. Unaona eh? Kwa sababu wanajifunza kwako wewe ambavyo hauna heshima, ulivyo na dharau, unavyojibizana vibaya vibaya na mama mkwe, wanaona. Unaona eh? Haya, wakati mwingine pia hata tumekuwa wachoyo kwa mama wakwe na baba wakwe. Eh? Tusifanye hivyo. Tujifunze kuwapenda, tujifunze kuwajali, tujifunze kuwathamini, tujifunze kuwatendea wema. Tunavyofanya hivyo na watoto wanajifunza, na wao ndivyo watakavyotufanyia sisi. Leo wewe ni kijana, kesho unazeeka. Unafikiri mimi nilikuwa hivi tangu zamani? Nilikuwa nadai kama wewe ulivyo. Lakini leo tayari mashavu yashaanza, unaona? Ambavyo yashaanza sasa, wale wajukuu zangu wataanza kuniona kabibi aka sijui vipi, unaona? Sasa watoto wangu wasiponipenda na kunithamini, wale wajukuu yani watanikwepa, unaona eh? Watakaa mbali na mimi. Kwa hiyo wewe ndio ambaye mpende mama mkwe, mpende mama yako, mthamini na nini. Watoto wakionekana kuna kitu wanakishangaa, muelimishe kwamba ni kwa sababu ya umri, ni kwa sababu ya uzee, na wewe ndiko kuna siku na wewe utakuwa hivi hivi mwanangu, hatubaki hivi hivi. Mfundishe, mweleweshe ili kwamba na yeye amheshimu, amthamini. Lakini wewe kama hautawaheshimu utashangaa katoto kako kanaanza kumsema vibaya bibi yake hapo. Na wewe bibi naye, mbona umekaa sana hapa, hurudi kwenu? Kwa sababu nyinyi hamjaonyesha heshima na staha kwa wazazi wenu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kujifunza, yani yale maisha yetu yawe ni kielelezo kizuri kwa watoto wetu. Wawe na kitu cha kujifunza. Yani wanavyokuona unavyoishi, wanavyokuona unavyoenenda, wanavyokuona unavyojibu watu, unavyopokea wageni, ulivyomkarimu kwa watu, wanajifunza. Na wewe unatengeneza kizazi cha watoto walio wakarimu. Ulivyo mchoyo, unatengeneza kizazi cha watoto walio wachoyo. Unaona eh? Kwa hiyo yale maisha yako tayari yanaumba, yanatengeneza kitu. Maana hakuna kingine wanachokijua ila wanajifunza kutoka kwako wewe mzazi. Mungu atusaidie. Amina. Kwa leo nafikiri nitaishia hapa, alafu kesho tutaanza kipengele kingine. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.